Watukuyes, hii ni BudaBoss Live, mali kakinuka tunakausha. Aspa K, mimi ni anka wako wa power, nite Buda Boss. Hapo na mwalimu upenda kujiachilia venye naifia. Buda, mulicheki ile story ya Nairobi's prettiest gangster. Huyu ni msupa anajiita Clara Adi Vybzz ama ni Clare Adi Vybzz, lakini jina yake ukweli mtu wangu ni Clara Njoki. Mbona mazee, yani huyu ni msupa mazee yenyewe kusema ukweli, urembo ilikubali. Unajua, tunaongea about mazee yule mademu pendaga kuitaga yellow fever. Huyu ni dem mazee ni yellow yellow na ni mhot kuruka. Yaani mademu mazee hata kama ameweka mazee makonge ya Brazil kwa kichwa, anajua kuipanga. Unajua? Dem mazee kitembea, una feel yenyewe miondoko imekubali. Imekubali mtu yangu. Mimi naongea kuhusu mazee wa super wenyewe. Mazee hata kidunga, anadunga na venye ana communicate. Kama ni lipstick mtu wangu, lips zinaongea, si maneno. Akikuchapia lipstick ya purple, anakuambia leo ni Labor Day, lazima nikule the sweat of your labor. Akikudungia pink, anakuambia mtu wangu leo ni siku mimi ni mcharming kuruka, nitakuibia na maneno. Akikupigia red, anakuambia leo mtu wangu nitakumurder. Buda, mimi naongea mazee kuhusu mrembo akikuja kukuibia. Anakuibia lakini mazee unasikia tu unaambia Mungu asante. Yaani umeibiwa na kitu imeiva. Unajua? Unanipata? Huyu ni mrembo mazee akikuja mazee amebeba weapons of mass destruction. Akikuchomolia ra ai pencil. Mtu wangu nakuambia toa doa ama nikuchore uso. Buda mazee jo unaingia sanduku. Huyu dem akikwambia toa kila kitu una imagine nitoe kila kitu. Na ni mrembo ananiambia unatoa wewe mwenyewe unaweka kanda. Unacheki? Leo sijakuja kuongea kuhusu hawa magangster. Hao si mabigi. Nataka kuambia about the biggest, the baddest, kama kuna word kama hiyo mtu yangu, and the prettiest gangsters wa Nairobi wenye kuna mtu anaongelelea. Hawa ni wagoni mtu wangu, hawaibi pesa. Hawaibi hao. Hawaibi gari, hawataki hizo vitu. Hawa ni wagondi, kazi yao ni kuiba bwana za wenyewe. Huyu ni dem mazee jo kwa life yake anajua yeye ni mrembo ameiva, lakini hataki kujitafutia mwanaume wake. Huyu ni dem ile kitu kinamvuta kwa life yake bigi ni kuiba mtu yote. Amefanya nini? Ako na pete mtu wangu. Hapo ndo mahali amepiga focus brother. Usikutane na madem mazee akikuja ofisi, dem amekuja kukuzia insurance cover, lakini mtu wangu unashangaa Ndatrasaje dem ananiuzia insurance cover na yeye mwenyewe ako uncovered. Huyu ni dem mazee jo, kicheki venye amevaa skirt, skirt ni fupi na kani kama imeandikwa kwa kiuno. Akikaa chini uhitaji imagination kuimagine the landscape ya mwili yake. Unacheki kila kitu venye wewe mwenyewe unaifeel. Yaani mademu ukiingia ofisi mtu wangu, nyonyozi kwa nje kila mahali unashangaa, Buda, tukutafutie watoto wanyonye nini? Mpango wako ni nini? Huyu ni dem anajua yeye anatumia urembo kama bait. Anatafuta ule chali anakaa mnyonge mnyonge ki emotions. Labda huyu chali home ako na ngori mbili tatu na wife yake. Labda huyu chali mali yuko mtu wangu ana go through situation fulani ya life inamweka mazee kwa unstable kidogo. Huyu ni dem anataka kuotea a pounce mtu wangu kilioness. Hawa ni madem, lazima tuambie ukweli. Boss, usijaribu kutubeba venye unataka kutubeba. Wewe kawa kazi yako ni kuiba hazi ya wenyewe, hakuna kitu mbaya unaweza do in life kama hiyo. Kwa sababu gani? Wachana na hiyo wife unataka kuumiza. Kuna watoi una destroy, na watoi kesho wataenda hapo wakidestroy mademo wenyewe, wataenda hapo wakidestroy machali wenyewe, because wewe una break down the family unit. Tumia urembo wako kusafeguard family yako. Tumia urembo wako kufurahisha husband yako na si watu wenyewe. Nani mademu nimegundua waogopi hata pastor? Hawaogopi mdosi wao? Hawaogopi wewe ni karao ama nini? Kuna kitu inawavuta na hiyo samu hatuwezi kubali. Leo tunaanzisha hashtag speak out against husband snatchers. Hawa ndio worst prettiest gangsters hii nchi iko nayo. Na kwa hiyo ni msee unafikiria usupa wako ndio the weapon of mass destruction ama the weapon of marriage destruction. Kumbuka one thing, Beauty is fleeting, charm is deceptive, but a woman who fears the Lord is to be praised. At Freddie Budaboss, Twitter, Instagram. Mtu wangu mazee, changamka FB, BudaBoss Live, teke teke. Make sure ume like page, make sure ume to follow, make sure ume change follow status yako from default to see first. Ndio kitu yote tuna post lazima kuje kwako as the first thing unacheki. Enda mazee jo kwa YouTube mtu wangu BudaBoss Live, make sure ume subscribe. Sikiza hapa, subscribe ndio tukiweka kitu yote hivi mtu wangu unapata alert one time. Na usisahau mazee jo kuchangamkia website yetu Budaboss, www.budabosslive.co.ke. Na kuna kitu special tunafanya the whole of hii wiki. Sikizeni hapa. Kuanzia the month of June, kama wewe ni mse unafikiria kuna mse fulani birthday yake iko June, unataka tukuwe na a special surprise for your mse, kimbia www.budabosslive, niandikie tuone kama tunaweza fanya mse surprise ya power in the month of June, au sio? In the meantime, hashtag tumulike husband snatchers, au sio? Asante.